Kiukweli Shekhe, ushukuriwe, lakini pia kushukuriwa zaidi ni Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapa ulipo na kupitia hichi kipaji chako.
Subhanallah. Alhamdulillah.
Wengi bila shaka wamefanikiwa kupitia wewe, na bila shaka kabla ya kuja hapa nilisikia kwamba kuna wengine ambao uliwasaidia na wakafanikiwa mpaka wakafikia malengo yao, si haba, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini ni nini wito wako? Kuna baadhi wanapewa vipaji hivi tofauti tofauti, ukiwemo kama hichi cha kwako, lakini kuna vingine pia. Je, lakini wanashindwa kujikubali kama wao wana kipaji fulani, labda kwa kuhofia au kutojiamini. Hao unawashaurije?
Kwanza usiogope. Allah akikupa kitu basi kitumie vile alivyokupa. Unajua sisi kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati.
Wa kullukum mas'ul.
Allah akikujalia utukufu na ukubwa wa kitu fulani, basi kaa katika nafasi yako. Ushanifahamu? Anzala nasa manazila, waweke watu katika sehemu zao. Usitaki kumdogosha mtu wakati Mwenyezi Mungu ashampa rafi, amemnyanyua, halafu wewe unataka ndio husda zenyewe hizo. Mwache mtu akae kumradhi katika nafasi yake. Lakini kuna watu hawataki kukubali. Hiyo ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukubaliwa vo, na wengi walimpiga vita vo, na ndio kiigizo chetu. Walimuita muongo, walimuita majnun, mwisho walimuita mwendawazimu. Mwisho wanasema mtu wa aina gani ambaye unampa amana yako unaikuta vile vile, wala hachukui amana ya mtu. Kwa hiyo walimpa majina mengi sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni mtukufu wa daraja, ni mtume ambaye mpaka leo tunamtaja. Ushanifahamu eh? Warafa'na laka dhikrak, Mungu kalitukuza jina la Mtume Muhammad mpaka leo linatajwa. Kwa hiyo tusikate tamaa, la taknatu min rahmatillahi inna Allaha ma'ana, Mungu yuko na wewe ikiwa kweli unasimamia haki na ikiwa kweli unasimamia kitu kwa uadilifu, ikiwa kipaji chako unakijua kipaji chako na unakitumia kwa ajili ya kusaidia watu, wallahi hutodhalilika wala hutoadhirika wala haitotokezea kitu. Mtu yoyote anaweza kukushusha ikiwa Allah amekupandisha. Isipokuwa na wahusia wenye vipaji kama hivi wakae wawe na taqi, ucha Mungu, unaelewa eh? Na kumuomba Mwenyezi Mungu kila wakati, na wasijali wala takhafuna yauma talaim, nani anasema nini, nani anafanya nini, nani anakusema. Usiogope, weka katika taha ya Mwenyezi Mungu, mambo yatakwenda sawa.
Hayo kwa binadamu ya kawaida.
Lengine, usifanye tamaa sana katika hii dunia, ikawa kila kitu unakiparatia. Vitu vyote vitakuja automatic, Mungu atakupa kila kitu ikiwa Mungu kakuchagua kukupa. La tatu, kaa katika uadilifu, al-adala, uonekane hasa kabisa huyu Salum Mardhiya al-adala, mwadilifu. Wenye kuona uadilifu wako watasema, na wenye chuki zao binafsi basi waache tu, ndio hawezi kubadilika hao. Umeelewa vizuri? Kuna watu waliendewa akaambiwa yule Mtume Muhammad mtume kweli, akasema kwani nyewe hamjui yule mtume kweli? Lakini atatueleza nini sisi wazee katukuta kina Abu Jehel na Abu Lahab na wengine. Umefahamu eh? Kwa hiyo wasia wangu, kipaji kitunze. Kipaji ukipewa na Mwenyezi Mungu kama hichi nilichokuwa nacho mimi, ukakifanyia mchezo, Mungu anakichukua. Mungu anakichukua na kubakisha mtupu, kwa sababu hukiwezi. Sasa kuna wengi walipewa vipaji hivi. Kuna vijana wengi walianza kuzungumza katika umri mdogo kama mie, lakini baadaye walifanya mambo ya ajabu sana mpaka Mwenyezi Mungu akachukua ule utukufu aliowapa, kuna huyu bado. Umeelewa? Na muomba Mwenyezi Mungu awarejeshe, lakini wawe tayari kuupokea ule utukufu aliopewa.
Ndio. Sasa Sheikh Salum, kuna baadhi ya watu wanakutafuta hawakupati, lakini pia kuna baadhi wanatumia jina lako mitandaoni kwa kujinufaisha wao wenyewe. Hili unalizungumziaje?
Wallahi linanisikitisha sana, manake hilo jambo umeuliza linanikereketa usiku na mchana. Napokea simu nyingi sana za watu, sasa tulikutafuta tukawa tunakukosa, lakini tukapata namba zako zingine, umenifahamu, lakini sauti inakuwa iko tofauti na yako. Mara ukimwambia mtu nikupigie video call hataki. Mimi nipigie video call hata saa 8 za usiku, umeelewa vizuri, hamna tabu. Muhimu tu ukipiga video call ni siko faragha na mke wangu, sipokei pale. Umefahamu? Lakini baadaye nitakwambia hapa niko faragha, tutazungumza baadaye. Siogopi. Lakini wengi wanachukua video zangu kama hizi, halafu wanaweka namba zao za simu za uongo, halafu wanaweza kuwaibia watu, kuwatapeli watu, kuwalaghai watu kwa kutumia jina la Mardhiya. Wallahi wengi washapigwa kwenye hilo, lakini natoa tahadhari kwa watu wahakikishe namba yangu mimi ni moja tu ambayo sasa hivi niliyoitoa na siku nyingi ni hiyo hiyo, 0658 39 99 19. Namba yangu ni moja tu.
0658 39 99 19. Nimepokea kwa wakati ulionipigia fahuwa, sijapokea stahamili, kesho kesho kutwa nitapokea, tutazungumza biidhnillahi azza wa jalla. Naam.
Kuna lolote la kuongezea?
La kuongezea, turudi kwa Allah. Uchawi upo, hasadi zipo, ubaya wa roho watu upo. Hapendi mtu kukuona unakula, hapendi mtu kukuona unacheka, hapendi mtu kukuona una furaha, hapendi mtu kukuona una maisha mazuri au una furaha na watoto wako. Watakuharibia, wahakikishe wametengeneza sihiru tafriqi ndani ya nyumba, mfarikiane na mkeo na mumeo na watoto, yeye anafurahi kule, anasema naam. Na hawa wengi wanakuwa ni watu wa karibu katika familia zetu, hawataki kuona maendeleo yetu. Wengi sana wameharibikiwa na maisha kwa kupigwa na uchawi na hasadi. Turudi kwa Mwenyezi Mungu na tuende kwa watu wenye kujua ili watusaidie katika swala hili.
Naam, mtazamaji, hakika umefaidika na mengi katika kipindi chetu hiki cha leo cha Wajue Mashehe Wetu, lakini pia mengi ambayo amezungumzia Sheikh Salum Khamis Shafi ambaye watu wanamjua kwa jina la Salum Maridhiya, amezungumza ambayo yanamsibu, yamemtokea mpaka hapa alipofikia. Kikubwa tumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia tuache hasad, kwani uchawi upo, lakini kila jambo lako ukimpelekea Mwenyezi Mungu hakuna linalopanguka. Mtangazaji wako nilikuwa mimi Mariam Khair. Hii ni Zinjibar TV. Hadi wakati mwingine, asante.
Barakallahu fik. Hayakallah. Allahumma iftah lana futuha al-arifin, futuha al-anbiya'i wash-shuhada'i wal-mursalin.
Amin.
Allahumma anfa'na bimahabbatihim wa amdadina bimadadihim wa as'adina bisaadihim wa atuf alayna qalba ustadhina wa kafata mashaikhina wanshurna fi zumratihim wa tahta liwaihim fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Asante. Tafadhali.
Asante.